Karibu tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa umbali tunaendelea na mahali ambapo tuliachia wakati ambapo tulikutana. Tunaongea kuhusu dalili ya mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza. Na nitasoma mstari, tutaomba kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana unaweza, unatosha, unastahili. Tunaposhiriki neno lako Baba, tunaomba utukufu na yote ambaye atalisikiliza mbariki na mpe nguvu na umsaidie, umtetee. Baba, asante, nipe hekima isiyo ya kawaida ya utukufu wa jina lako Bwana majeshi. Upewe sifa na utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. So naenda kufundisha kuhusu dalili ya mtu ambaye amefungwa. Nitasoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 8 mstari ni wa 28. Maandiko inasema, walipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili waliopagawa na mapepo wachafu wakitoka makaburini walikutana naye. Watu hao walikuwa wakali mno kiasi kwamba hakuna mtu aliyeweza kupita njia hiyo. Wakapiga kelele, una nini? Wakapiga kelele wakauliza Yesu, una nini nasi mwana wa Mungu? Umekuja hapa kututesa kabla ya wakati wetu ulioamriwa? So maandiko inasema kwamba huyu ni Yesu ashavuka bahari, kwa na dhoruba, mangarika, na amefika mbele kando ya bahari, anapata kuna mtu ako pale na ana mapepo. Na huyo mtu alipoona Yesu, hayo mapepo yakashtuka ndani yake. Huyo ni mtu ambaye kwamba alikuwa na mapepo mengi zaidi. Alikuwa na mapepo mengi zaidi. Unajua shetani anapotega mtu na mapepo ama nguvu za kichawi zinatumanga mtu na assignment fulani. So mna alikuwa amepewa assignment ambaye ni kubwa zaidi, alikuwa amepewa nguvu zisizo za kawaida. Alikuwa amepewa nguvu zisizo za kawaida. So maana anasema kwamba walipoona Yesu, huyo mtu dalili ya kuonyesha kwamba mtu alikuwa na mapepo ni kwamba huyu mtu alikuwa na nguvu nyingi zaidi na alikuwa mkali zaidi na alikuwa anakaa makaburini, na hiyo ilikuwa dalili ya mtu huyo. Ila kuna watu ambao kuna dalili nyingi sana za kimapepo zile ambazo nilikuwa nimeelezeleza. Sasa hainaendelea kunta, tuliachia dalili ya 21. Mtu huyu anaongea na watu waliokufa. Mtu huyu anaongea na watu waliokufa. Ukiona mtu anakuambia, oh, leo nimeota ndoto mtu alikufa linanitokea, ama oh, leo nimeona mtu aliyekufa, huyu ni mtu ambaye amefungwa. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 9 mstari wa 5, maandiko inasema hivi, hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Mtu anapokufa, mtu ambaye amekufa hawezi kutokea kwa ndoto tena. Ila ukiona mtu ametokea kwa ndoto, inamaanisha huyu ni mtu ambaye hajafa. Huyu mtu alichukuliwa msukule na kuna mahali yupo anateswa. Kuna mahali yupo anateswa. Ila mtu ambaye amekufa hawezi kutoka. So ukiona mtu anaongea na watu waliokufa zaidi na zaidi, huyu ni mtu ambaye ni dalili ya kwamba amenaswa na mapepo. Na mtu kama huyu anaweza chukuliwa msukule hivi karibuni akafa, mkampoteza aidha kwa magonjwa, aidha kwa ajali, ama aidha kwa akasikia amejinyonga. Sikia mtu amejinyonga, si hata amependa, hapana. Kufa si rahisi. Mtu achukue kamba ajinyonga ama akunywe dawa kujiua. Hiyo ndio ile ambazo mtu, huyu ni mtu, hiyo ndio ile pia mtu ambaye alikuwa amefungwa na mapepo na mtu ambaye ametafutwa kwa muda mrefu. Naona usijaribu ukijinyonga wewe. Ukijinyonga mbingu hautaiona. Kuzimu, hata kama ulikuwa mchungaji, ukijinyonga wewe ujue kuzimu itakupata na shetani kwanza atafurahia. So dalili ya 21 ni mtu ambaye anaongea na watu waliokufa. Dalili ya 22 ni mtu ambaye anapoteza fahamu. Anapoteza fahamu na kuzinduka, anaeleza vitu vingi, vitu vingi. Yaani mtu ambaye anapoteza fahamu, unapata mtu anapoteza poteza fahamu, anapoteza fahamu. Mtu ambaye unamwona kila wakati akili yake anasahau sahau mambo, anasahau sahau vitu, au huyu mtu akilala anazinduka, anaongea mambo mengi alivyoona kwa ndoto. Oh, leo nimepelekwa wapi? Oh, leo nimepitia hii. Oh, leo nimepitia hii. Huyu mtu ambaye amefungwa na roho za giza. Kwanza mtu ambaye kupoteza fahamu, mtu ambaye amepigwa haswa na kifafa, ama mtu anafika mahali anazimia tu. Huyu ni mtu pia kukufa kwake kunaweza tokea wakati wowote ule. Maandiko yanasema kwa Biblia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mtoto. Au mtoto mapepo, unaona mapepo kama haya inakuangushanga mahali pa hatari. Kama inaanza kuangusha kwa moto, inakuangusha kwa maji. Inajua huyu ni shetani anataka kukuua. Tukiona mtu anapoteza fahamu ama anaamka ndotoni anaongea vitu mingi ambazo hata hazieleweki.
Kwa mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza. Dalili ya 23 ni mtu anayehisi vitu vinatembea mwilini, vitu vinatembea mwilini, haswa vitu vinatembea mwilini zaidi, vinatembea tembea, vinatembea tembea. Dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana mikosi, mikosi na vizuizi vingi sana, mikosi na vizuizi vingi sana. Kwa sababu vitu vinatembea mwilini kila mahali, kila mahali, unahisi kana kwamba vitu zinakutembea kwenye mwili, sehemu za mwili, naona kama wadudu wadogo wadogo wanakutembelea tembelea. Kwa hiyo mtu amefungwa na nguvu za giza na amefungwa na hii dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu amepigwa na mikosi. Mikosi ni mtu ambaye ukimwangalia hata kibali mtu hawezi pata, mtu ambaye mambo yake haiwezi enda sawa, mtu ambaye ana vizuizi vingi sana. Hiyo dalili ya kuonyesha kwamba amefungwa. Dalili ya 24 ni magonjwa yasiyojulikana. Magonjwa yasiyojulikana mwilini. Au unapata mtu ana magonjwa, mkienda kupima leo ni malaria, kesho mnapata ni pressure. Sasa unapata mtu mgonjwa, daktari wanatibu ugonjwa ambao haujulikani. Ndio maana ni vyema mtu wako anapokuwa mgonjwa, kabla uende, hata ukinapoenda hospitalini, tafuta mtu aliye na jina la Yesu. Watu wamekufa kwa sababu walienda kwa madaktari wakaanza kutibiwa, ila wanatibiwa ugonjwa, vipimo za daktari zinaonyesha mtu ana malaria, lakini ila ametupiwa nguvu za kichawi. So nyinyi mnapea dawa za malaria, kumbe mtu ana malaria. Sasa hizo dawa zinamuumiza tu mwili. Na pale sasa mkienda kupima kesho anaambia si malaria, sasa leo ni pneumonia. Dalili kama hizo ni mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza. Mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza. Mtu alafu pia dalili nyingine mtu anatetemeka tetemeka. Anakuwa anatetemeka kutetemeka tetemeka kwa ibada. Ifika wakati kwa ibada kanisani mtu anatetemeka tetemeka, yani hata hayuko sawa. Anapingana na ibada ama yuko kanisani kutetemeka tetemeka, hayuko sawa. Dalili ya mtu ambaye amefungwa. Mtu anahisi baridi zaidi kwa mwili. Au mtu anajua linawaka lakini anahisi baridi. Baridi, baridi, mtu ametupiwa nguvu za kichawi na zitamsumbua huyu mtu, ataenda. Ama asiposaidika ataanguka. Dalili ya 25, kuona vitu vya kutisha ambavyo watu wengine hawaoni. Mtu anakuambia unaona, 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 yaani unaona mtu mmekaa lakini anaona vitu tu. Anaona majitu. Anaona vitu tu watu anaona majitu, anakuambia unaona hii kuna TV hapa. Hakuna TV, lakini anakuambia kuna TV. Kwambia unaona huyo askari ndio anakuja. Yeye mtu wewe huoni lakini anaona vitu kama hizo. Mtu kama ni mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza, pia anahitaji msaada. Anahitaji msaada kukombolewa. Dalili ya 26, mtu mwoga. Mtu mwoga. Mtu mwoga. Mtu ambaye ni mwoga kabisa. Mtu ambaye amenaswa na nguvu za giza. Shetani ni mjanja. Shetani anapokuwekea uoga anajua hauwezi amini Mungu tena. Hata wachawi wengi wanatupianga watu roho za uoga. Mtu ajiamini hata. Mtu kama anaweza nyang'anywa vitu zake akiona tu. Hana uwezo wa kujitetea. Hawezi hata wakiambiwa leo hii nyumba yako tunachukua, anasema basi chukueni nyinyi mniache mimi, bora mimi niwe hai, chukueni hizo vitu. Mtu kama huyo, dalili kama hiyo ni mtu ambaye amefungwa na nguvu.